Breaking news, Wakristo wa Kenya wanaomboleza kifo cha gospel singer kwa jina Regina Muthoni. Regina Muthoni, ladies and gentlemen, aliimba wimbo yenye iliweza kuhit, wimbo ya Kiswahili yenye ilikuwa inaimba Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda, kwa vile ulishinda, we yu mwamba, Yesu ulishinda, we ni simba wa Yuda. So guys, wengi mnajua hiyo wimbo. Hii wimbo iliweza kutolewa tarehe 1 Januari mwaka wa 2000. Guys, hiyo wimbo sasa hivi imekaa zaidi ya miaka 24, unaona? Lakini huyu singer guys alikuwa anaishi Kiambu County katika eneo la Githurai 44, unaona? So huyu madam guys alipatikana kwa nyumba yake akiwa amekufa. Rafiki yake mwenye alikuwa ameenda kumtembelea guys, kumbuka last Tuesday walikuwa wameongea na yeye na kuna kitu alikuwa anafaa kumpelekea kwa nyumba yake. So wakati alienda kwake baada ya kumpigia simu ashiki, yeye akaamua tu lazima tu apeleke kwa sababu walikuwa wameagana, lazima apeleke. Alipoenda kwake, ladies and gentlemen, alijaribu kubisha mlango, hakuna mtu mwenye alifungua, lakini kwa bahati nzuri hiyo mlango ilikuwa wazi, so alisukuma mlango akiulizia, huko kwena modo, hapa kuna mtu? Nauliza, hapa kuna mtu? Unaona? So akawasha taa na akaamua kuwalk hadi kwa kitanda yake. Alishtuka kupata Regina Muthoni amekufia kwa usingizi, ladies and gentlemen. Wakati alilala, ladies and gentlemen, hakuamuka. So guys, Regina Muthoni, as we speak right now, alipatikana on Thursday tarehe 2 akiwa amekufa. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana kwa fraternity ya gospel. Huyu mwanamke guys, hii wimbo yake guys, mimi naikumbuka guys kitambo. Kitambo hii wimbo guys ilikuwa inaimbwa sana, ilikuwa inaimbwa sana na hizi kanisa ndogo ndogo, hizi kanisa kwanza zenye zimetokea guys, hizi wakishafungua tu kanisa namna hii, badala wakae kwa kanisa, watu wakuje kwa kanisa, wananunua speaker guys, wanakuja wanaweka speaker kwa barabara guys, wanaanza kupigia watu kelele guys, wakiwa na dancers kila mahali tu de, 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 de. Kwanza on Sunday guys, wacha nikuambie, weekdays ukipita my friend, kelele masikio zinauma guys. Hiyo wimbo wacha nikuambie, naikumbuka tu ni kama jana. What these churches passed me through guys, hizo miaka I cannot forget. Hata ingawaje guys bado nilikuwa myang, lakini sasa guys, what to do guys. Huyu madamu hiyo wimbo yake ilibariki watu wengi sana, watu wengi sana. Hiyo wimbo hadi wa leo haijawahi isha value, haijawahi isha value hadi wa leo ni hit, inachezwa sana. Hiyo wimbo ilitungwa na ustadi. Hata wakati nimesikia my friend ni Regina ndiye aliimba, sasa hivi ndio nimeshangaa bana, kuna watu huku nje wanajua kutunga. Yaani imagine mtu anatunga wimbo kwa mistari na ustadi my friend, as if mtu alizaliwa huko Coast. Kumbe wacha nikuambie ni modo wa nyoba, ni modo wa mlima. So guys, sasa hivi wakati watu wa mlima wanaomboleza na sisi pia wanaumbea guys, pia vile vile kuna mtu mahali hajafikiwa na hizi news, so ni lazima tuweze kuwapasha, tuweze kuwaelezea ni nini kimeweza kuhappen. So as we speak right now guys, inasemekana the person mwenye aliweza kupost hizi breaking news kwa mtandao anaitwa producer Ephantus Safari. Ephantus Safari, ladies and gentlemen, ndio aliweza ku broke the news kwa internet, ndio watu wakajua, ndio watu wakaanza kukimbia huko, watu wa media wakakimbia huko. So inasemekana hiyo jana ama hiyo Thursday mwili wake uliweza kuchukuliwa na ukapelekwa kwa maafani, unaona, ya Kenyatta University and Referral Hospital huko Kahawa West. Huko ndio mahali mwili wake imeweza kufanya nini? Imeweza kuhifadhiwa. Ladies and gentlemen, sasa hivi guys, mtoto wake kijana kwa jina Anthony Mwangi guys, sasa hivi ako na uchungu mwingi sana kwa kuweza kupoteza mama yake, mama ambaye alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtu wa karibu sana. Sasa guys, ameweza kumwacha namna hiyo, ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen.
Ni uchungu. Siku yake ilikuwa imefika, na wacha nikuambie, Mungu wakati alituumba, ladies and gentlemen, yeye ndio anajua siku na sababu na wakati wenye tutatoka duniani. Unaona? Ni kama tu vile mkulima vile huwa analima mahindi, anavuna, yeye ndio wanga anajua mahali pa kuweka hiyo mahindi. So pia Mwenyezi Mungu guys, sisi ni mimea wake, yeye ndiye alituumba na akatuweka duniani, na wakati ametukujia, ladies and gentlemen, you cannot question him. Hakuna mtu mwenye anajua wakati na saa ya kuondoka kwake duniani. So to the family of Regina Muthoni, may your mother soul rest in peace. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Let me tell you guys, kuokoka ni kitu mzuri sana. Kuokoka ni kitu mzuri sana, hata ingawaje kupitia kuokoka guys, kuna watu wameokoka kwa ukweli na kuna watu wameokoka kwa ubaya. Guys, let me tell you, wakati mtu ako na stress, wakati unapitia magumu, alafu usikilize wimbo kama hii, hii wimbo wanga inakuingia mpaka kwa mifupa. Unakuta my friend, goosebumps zimeamuka. Wakati huo ndio ukisoma Biblia my friend, verse wanga inakuingia vizuri. Unasomanga Biblia hiyo verse mpaka una imagine uko mahali pale, mahali hiyo verse inaelezea. Shida ni mbaya. Mtu akiwa na stress, wakati huo ndio inakuanga wakati mzuri wa kuokoka. Lakini kupitia hii kuokoka guys, wacha nikuambie, kuna watu wameokoka kwa kujifanya. Kuna watu sasa hivi my friend wanalia, wanalia wakisema ya kwamba waliokoka, waliingia kwa kanisa, walipatana na wachumba, walifanya wedding, lakini hizo marriage zingine zilikatika na wiki moja, zingine zilikatika na mwezi mbili. Yani let me tell you, unashangaa ni kwa nini kwa kanisa ndiko mahali shetani amekita mizizi. Unakuta mtu my friend amechukua mtoto wa mtu amemweka kwa nyumba, wameishi na yeye miaka na miaka na wajafanya harusi, hajapeleka mahari, lakini wanaishi vizuri kuliko mtu mwenye alifanya harusi na alipeleka mahari. So ladies and gentlemen, the only thing yenye wanga inatuleta pamoja sisi kama Wakenya ama sisi kama binadamu ni nyimbo za Injili. Wakati uko chini sana, unaendanga una play wimbo ya gospel, inakuleta karibu na Mungu. Wakati uko na pressure, uko na stress, nini nini, una go through some problems, alafu usikize wimbo wa Injili my friend, that is the only time yenye wanga unajihisi kana kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unaona, that is the only time yenye mtu anasemanga kumbe Mungu ananipenda. So guys, wakazi wa 44 wenye mlikuwa mnajua huyu mama, tunawaambia pole sana kwa kupoteza rafiki. Tunasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Unaona? So sasa hivi wakati makanisa yanakusanyika pamoja kuweza kupanga mazishi ya huyu madam ama huyu gospel singer, sasa hivi nasi pia tunasema guys, tutangoja tusikie hadi ile siku ya mazishi guys, tutawapeleka na mtaratara, tutawaletea news. Kwa hivyo guys, kama ni mara yako ya kwanza kujoin hapa guys, na kuomba usiende mbali, tafadhali click hiyo like, gonga hiyo subscription button, na usisahau pia kuacha comment hapo hivyo kwa comment section, uniambie hii wimbo ya Regina, ladies and gentlemen, Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, eh? Inakufunza nini? Unaona, inakufunza nini? Huyu ni madam ambaye aliimba wimbo vizuri sana na watu walipenda hiyo wimbo. So thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.